Ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana aliamuru baraka, naam uzima hata milele. Neno la Mungu linatuambia kwamba ni vizuri kukaa jinsi tunavyokaa, kwa sababu hakuna kitu kitazuia Mungu kuachilia baraka na kuachilia uzima. Kila mtu anapoenda mbele za Mungu anatarajia uzima, anatarajia baraka. Baraka ya uzima, baraka ya ndoa, baraka ya biashara, baraka ya masomo, baraka ya kazi, baraka ya biashara. Hizi zote ni baraka. Na kwa sababu tumekusanyika hapa, Mungu hana lingine ila aachilie hiyo baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani, ni siku yako ya kupokea baraka.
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 Salamia jirani yako kwamba receive that gift today. Haleluya. Tumekuja kuambia watu wa Musese kwamba mpate uvuvio tena. Watu wa Musese mpate nini? Uvuvio tena katika jina la Yesu Kristo. Basi nashukuru sana kwa ajili ya makaribisho ya kanisa la Musese. Nashukuru sana mke wangu ambaye sasa ndio wako hapa kama mchungaji. Unajua sasa nimeona kumbe alisoma vizuri. Piga Yesu makofi. Haleluya. Basi kitabu cha pili ni kitabu cha Zaburi tena 85 mstari wa 6, mstari wa 7, mstari wa 8 na tufike mstari wa 10. Na mtaona maneno ambayo yako hapo ni maneno makubwa. The book of Psalms 85, and I want to welcome those that are viewing us online and those who will watch through the YouTube. We welcome you today. We are in assembly of one of our branches in Musese. Today we are not in our headquarters. We have taken the gospel, the Great Commission that the Lord Jesus Christ left us to do, so that everybody feels this presence. Psalms 85 from 6. Je, hautaki kurudi na kutuhuisha watu wako wakufurahie? E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani. Naam, watauwa wake pia, bali wasiurudie upumbavu wao tena. Wasiurudie upumbavu wao tena. Kanisa la Musese, msiruhusu mtu tena awaletee upumbavu tena. We have come to revive this altar, to receive, to speak to it that receive your life again.
Amen.
Somebody clap for Jesus. Kule nje Bwana asifiwe. Wako ambao wako nje Bwana asifiwe. Basi Bwana anasema atawauisha tena, atawapa amani tena, ataamuru baraka, kwa sababu mahali hapa tuna umoja kama huduma ya revival. Mungu lazima leo abariki mtu.
Amen.
Kwa hakika atafanya nini? Atabariki. Haleluya. Mungu anaambia watu wa Msese, na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani. Naam, wataua wake pia, bali wasiurudie upumbavu wao tena. Hakika wokovu wake ukaribu na wamchao. Wokovu, the salvation is near to those who go to him. Umekuja kwake leo.
Amen.
Wacha Mungu akutende mema. Salamia tu jirani yako kwamba Mungu akutende mema. Kwa ajili ya ibada hii, utoke hapa na ushuhuda. Utoke hapa na baraka. Kanisa la Musese, na Bwana awapanue, awaondolee vumbi ya mchafuko katika jina la Yesu Kristo. Somebody clap for Jesus. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana. Zimehusiana maana yake kwamba zimepeana kiss. Righteousness and peace have kissed one another. Maybe somebody in English. Somebody will read for English that verse. It is chapter 10. In English, Psalms 85:10, Psalms 85:10. Ati haki na amani zimehusiana. These are prophetic verse. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. In English, nani amepata? Kwa upesi, kwa upesi.
Amen. Verse 10. Love and faithfulness meet together. Righteousness and peace kiss each other.
Kiss each other. Bali kiss Somebody with a different version behind there.
each other.
Different version. Different version. Maybe New King James Version. That's a New International Version. Okay, I will proceed because of time. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Ati haki imechungulia. Bwana amechungulia aone ni nani atabariki. Bwana amechungulia ni nani amuguse. Bwana amechungulia ni nani amuinue. Bwana amechungulia ni nani amshike mkono. Bwana amechungulia ni nani amuponye. Mtu aseme Bwana amechungulia.
Bwana amechungulia.
Again.
Bwana amechungulia.
Kwa sauti.
Bwana amechungulia.
Aangalie wakubariki leo.
Aangalie wakubariki leo.
Na kufufua leo.
Na kufufua leo.
Na kubariki leo.
Na kubariki leo.
Haleluya. Shangilia shangwe za revival. Watu wajue kwamba revival iko area. Na lazima Bwana atatenda mema. Basi Bwana anasema hivi: haki imechungulia kutoka mbinguni. Naam, Bwana atatoa kilicho chema na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, naye atazifanya hatua zake kuwa njia.
Amen.
Sijui kama mtu anaelewa hili neno. Mtu anaelewa chenye Bwana anasema? Bwana anasema kwamba mahali hapa, hili kanisa, shetani alitaka kuletea msukosuko. Lakini leo, mtu aseme leo.
Leo.
Bwana analifufua. Na analipa jina lingine. Haleluya! Piga Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Turn to your neighbor. Geukia jirani yako mwambie, unahitaji nini? Unahitaji nini? Haleluya. Ati haki inafanya nini? Inachungulia. Uliza jirani, unataka nini? Kwa jina la Yesu ninakiachilia, naachilia mafuta ya kuinuliwa, ya kubarikiwa, ya kupanuka, ya kufufuka. Maeneo unayotoka ubarikiwe na Bwana. Bwana akuonekanie, nyumba yako ikapone, maeneo yako ikapone katika jina la Yesu Kristo. Ni Bwana anasema. Kuna watu ambao kuna kitu wameaminia Mungu kwa muda. Wameaminia Mungu kwa muda. Wameomba mpaka magoti yao yamechoka. Wameinua mikono mpaka imechoka. Nina neno kwa ajili yako kutoka kitabu cha Nabii Isaya 35. Isaya 35 katika jina la Yesu. This is the word for those who have given up, those who are tired, who feel like they are now tired. I have the word for you. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi. Malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatasibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatachipuka na vijito jangwani. Jangwani. Bwana asifiwe. Kuna mtu amekuwa na macho lakini haijaweza kuona his opportunity. Somebody has eyes but he was unable to see an opportunity. I release a prophetic eye to see what the others does not see. Naachilia macho ya kinabii kuona kile ambacho mwingine haoni. Hallelujah. Get the hand of your neighbor. I release that grace that where you come from, can you pray for one another for 1 minute? I give you 2 minutes. I am releasing new eyes. I'm releasing new legs. Naachilia miguu ya unabii. Naachilia macho ya unabii. Naachilia miguu ya unabii. Naachilia masikio ya unabii kusikia kutoka kwa Bwana. Ninakuambukiza, ninakuambukiza unabii. I release the impartation of prophetic eye that you will be able to see a blessing. Where there is a problem, you will see a blessing. Where you see somebody cannot make up, you will see making up. Pale unaona huyu hawezi, utamuona anaweza. Hayo ndio mafuta ninaachilia.
Sema katika Isaya 41 kuanzia 6, kuanzia Isaya, kitabu cha nabii Isaya 41 kuanzia mstari wa 6. Sikiliza maneno Bwana anasema. Sikiliza Bwana kitu anasema mahali hapa. Bwana Mungu anasema, Bwana Mungu anasema, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kuwa akaisifu kazi ya kung'aa akisema, kazi njema, naye akaikaza misumari isikatike. Sikiliza mstari wa 8, mtu wa Mungu. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Sikiliza yale Bwana anasema, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo, nawe Revival mtumishi wangu, nawe Revival mtumishi wangu, nawe Yakobo, weka jina lako pale, niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. It's so powerful, so encouraging. If God can address a human being as his friend, God is addressing you as his friend. Wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe umtumishi wangu, nimekuchagua wala sitakutupa. Sitakutupa. Shika jirani yako mkono unaposema maneno haya. Wacha tunirudie mstari wa 6. Something new is taking place. Something prophetic is taking place. Those with the spiritual eyes can see what is happening in the spiritual realm. This is the words of Jehovah God. Anasema hivi, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikakwambia wewe umtumishi wangu, nimekuchagua wala sitakutupa. Mstari wa 10 anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa haki, kwa mkono wa kuume wa haki yangu. So ninapoambia mtu shika jirani yako, si maneno yangu. Shika mkono wa jirani yako, mwambie uwe na moyo mkuu.
Uwe na moyo mkuu.
Haukuokoka ubaki jinsi ulivyo.
Haukuokoka ubaki jinsi ulivyo.
Haukumpokea Yesu kwa jina tu.
Haukumpokea Yesu kwa jina tu.
Leo watu wataona matunda ya wokovu wako.
Leo watu wataona
Ufalme wako na makusudi. Unitendee leo. Wanaoniwinda ni wengi. Wanaoniwazia mabaya ni wengi. Wanaotazama waone nikianguka ni wengi. Leo Bwana, ninaomba msaada wako. Nisiaibike Yesu. Nisiaibike Baba. Ninapotoka mbele zako, wakaona utukufu wako. Somebody pray.
Nani wewe? Nani? Nani wewe? Ongea. Nani wewe? Nani wewe? Ongea, ongea. Ongea, wewe ni nani? Andi yake. Uko wapi?
Yesu. Amefanya maneno machafu. Lakini ataendelea hivyo.
Unaitwa nani?
Anaua vitu zangu.
Anaua vitu vyako? Uko wapi saa hii? Uko wapi? Uko kuzimu. Uko na nani? Uko na nani? Uko na nani? Uko na nyanya yake. Anaitwa nani?
Rosa.
Rosa. Nani mwingine? Nani mwingine? Ita wote. Mko wawili.
Huyu mtoto. Anaua nyoka yangu.
Anaua nyoka yako.
Anachoma vitu zetu.
Anachoma vitu vyako.
Anainuka katika hii kijiji. Lakini aendelee.
Ndio.
Hadi anarudi chini.
Leo tunakuchoma kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninakuamrisha. Toka, piga nduru kutoka. Piga nduru kutoka. Mapepo ya kuzimu katika Luka 10:19 ninaing'oa katika jina la Yesu. Leo ninakuua. Chukua mizigo yako. Chukua, chukua, chukua. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo yako, chukua mizigo yako. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, chukua. Chukua mizigo yako, chukua mizigo yako. Weka hapa, weka hapa mizigo yako. Weka hiyo uchawi hapa. Hiyo ulichukua niweke kwa miguu yangu. Weka hapa. Nachoma uchawi katika Luka 10:19. Choma hizo vitu zote leo. Ninakurudisha kuzimu kwa jina la Yesu. Na mizigo yako nachomeka. Katika jina la Yesu. Amuka sasa. Amuka. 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 Pokea uponyaji wako. Mungu atumike ndani mwako. Mafuta iliyokufa ikaingie tena katika jina la Yesu. Wewe ni nani? Nani?
Yesu.
Nani wewe?
Ndivyo.
Nani nini? Lazima umwachilie.
Baba.
Ndio.
Sipo.
Nataka mwenye ameshika hii kitu ya ninaongea.
Baba.
Ongea haraka.
Sika.
Ongea.
Rita.
Wewe ni nani?
Isa.
Speak now.
Ni nini?
Speak.
Papa. Imana. Koto mama. Matiti mono.
Kimisambwa kya engoma iwewe. Kikhaya upenyo yewe bilamo ne bichuo. Sisyama khu papa biyandu balafu byosi. Bulosi bwa buwema bunyala khwikalukhasia. Bunyasie kanisa yo. Endale nembutila.
Rimas.
Namazisha kila madhabahu zote za waganga na wachawi, hazina mamlaka, ninaziachilia kuzimu. Naomba moto wa Roho Mtakatifu, nakemea majini, nakemea uchawi, mwanamke mchawi, mwanamke mchawi. Ninakushika wewe ambao umeshikilia nyota yake, unaiachilia leo, unaiachilia leo, unaiachilia leo, unaiachilia leo. Pokea uzima wako, pokea amani yako. Simama uwe huru, neema yake ikutoshe, hautataabika. Njia zako zikafunguke, mipango za kwenda nyumbani, mahari ikafunguliwe. Ng'ombe ndio hizo zinaenda kwenu. Simama katika jina la Yesu. Wewe ni nani? Nani wewe? Ongea. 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 Wewe ni nani? Bwana huyo ako wapi? Bwana huyo ako wapi? Bwana yako hatamuiba. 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 Machungu yako leo Yesu aiponye leo. Nobody will steal your family. Hakuna atakayeiba mume wako. Ninamuita mahali alipo. Ninamrejesha mahali alipo. Ninamrejesha mahali alipo. Ninamrejesha mahali alipo.
Rejesha mahali alipo katika jina la Yesu Kristo. Naachilia msamaha katika moyo wako. Naachilia msamaha katikati yenu. Maneno yaliyokuwa katikati yenu yakatoke kwa utukufu wa jina la Yesu. Upone. Simama katika jina la Yesu. Be restored, be healed, be free. Simama katika jina la Yesu. Mungu atakupigania.
Mu mikhono kya Yesu, asikuwa wewe. Kasima kanindanga, moyo kulukhanga.
Buwandalafu bwe limenya, kumunyakhano kwe limenya, buwandalafu bwe limenya. Shetani watila lwibulo lwewe, family. Shetani umulosi, bibindu bili munyungo bitesa maisha kewe ne family yewe. Kimisambwa kikalukhasia nende buwandalafu bwosi. Karaeza! Baba, ukamfufua, umesema leo unafufua na unarejesha magoti yaliyolegea, unainua mikono iliyochoka. Mama, hautashindwa. Mungu atakusaidia, Mungu atakuponya, atarejesha maua yako. Simama katika jina la Yesu.
Mumikhono kya Yesu, asikuwa wewe.
Lichini lie bulalu, lichini likhenya omwana ena asome ta, endalo ya luno ulisiula. Katika Mathayo 15:13, Yesu kasema, kila pando ambalo Baba hakupanda litang'olewa. Ninang'oa spiriti ya kuchanganya masomo ya huyu mwanafunzi. Kamachini niko bamusindikila. Omundu wakalukhana mulimenya lyabwe, osindikha busiku munju yabwe, osindikha lisanduku munju yabwe. Endalo ino ndila mateka, ninaishika mateka, ninaishika mateka. Pando ambalo Bwana hakupanda tunang'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa kuchanganyikiwa, ninang'oa kwa jina la Yesu. Kuchanganyikiwa, wazimu, kuchanganyikiwa, wazimu, karatasi zake, juisi alikunywa na idilute, maagano yote ninabomoa, ninang'oa, ninang'oa. Mungu uliniita nakutangazia kurejeshewa akili zako, akili yako ikasafishwe. I reconnect and reactivate it now katika jina la Yesu. Baba, ninakufungua. I declare total freedom. Be free from the head to the legs. Kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu. Funguliwa sasa. Funguliwa sasa. Kimilesi kikitukha. Kamalesi kaketukha. Ke kumusasio, ke kubwonaki. Barera kumutambo. Baba, asante. Asante kwa uponyaji wake. Unamrejeshea nafasi yake katika boma yao. Hii nyota haitazimwa. Hii nyota haitazimwa. Hii nyota haitazimwa katika jina la Yesu Kristo. Simama. Umeona kila mmoja. Umeona kila mmoja. Kuna vitisho, kuna ugumu, kuna ugumu, maisha magumu, uchawi. Kijana huyu ninang'oa walioshika maisha yake, hawatamweza tena. Nachoma hiyo uchawi, nachoma hizo nguo zake, nachoma hiyo machawi, nachoma hiyo nyoka. Ngalusia yo mtakatifu ikokwa. Yesu kasema watasema neno lakini halitasimama. Wamesema ataenda anguke kwa miguu ya mtu.
Hakuna miguu utaenda uanguke chini yake. Ninarudisha yote ya ambayo wamekusudia kwa nyumba yako. Ninawarudishia, ninawavalisha kwa jina la Yesu. Ninawarudishia vilio, wazimu, vilio, wazimu. Kareba! Kisasi na chuki. Nakhubone wewe, ndekokwayo, ndekhutila mateka, khufware ekasi yo. Katika jina la Yesu. Nikikushika mkono unasimama kwa sababu namaliza mambo yako. Baba, unatendea huyu mama. Ng'ona khulukobo lwa mayi yuno, libe muchikhabi. Buwandalafu orusiemo. Kalukhasia chingila che bana bewe. Ng'ona limenya. Chukua hizo vitu umeweka kwa tumbo. Chukua. Chukua vitu kwa tumbo. Chukua. Chukua nipatie. Nipatie umeweka kwa tumbo. Chukua, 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 chukua. Chukua hiyo magonjwa. Chukua, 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 chukua. Chukua hiyo magonjwa. Chukua, chukua. Weka hapa. Hiyo magonjwa weka hapa. Chukua, chukua. Nakuchoma kwa jina la Yesu. Weka hapa. Weka hapo hiyo magonjwa. Iachilie. Ninaharibu kila sarakasi na ujanja wa wachawi. Bulwale bwekhala munda, spirit yekhala munda mwinyasianga. Eyibanga kamakhuwa kewe, yiba limenya liewe, yiba kamaroro kewe. Kareza! Nani mwingine amebaki? Nani amebaki? Nani amebaki? Nani? Haya, chukua yenye iko kwa kichwa. Chukua hiyo udongo, hiyo kichwa, hiyo nywele ulichukua. Hiyo nywele ulichukua. Haya, chukua, chukua hiyo nywele. Chukua hiyo nywele ulichukua. Ili ataabike, ahangaike tu. Ahangaike. Haya, niwekee hapa. Weka hapa. Yenye ulichukua kwa nywele, weka hapa hiyo nywele ulichukua. Baba, nonaka kalichune. Niwe wasiaka musuka. Malakonaka. Keba nyota yewe. Akaiba nyota yake kwa kupitia kwa kichanuo. Mtu aliiba nywele yake, wakaharibu. Leo ninaiteketeza kwa jina la Yesu. Leo ninaichoma. Simama katika jina la Yesu. Kila Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mule, huu ndio mwili wangu." Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa neno lako. Nakushukuru kwa kutufia msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Nakushukuru kwa kusimamisha agano jipya, agano linalonena ufanisi, agano linalonena mema. Tunapopokea huu mkate na hiki kikombe, Baba, ninakualika Yesu mwana wa Mungu, naachilia uponyaji, naachilia amani, naachilia msamaha wako. Tunapopokea Mfalme, tunakiri umoja wa Roho Mtakatifu, imani moja, ubatizo mmoja. Na tunaamini kwamba ulikufa siku moja na siku ya tatu ukafufuka, na utarejea kuchukua waaminio walio wako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, "Nyweni nyote, nyweni nyote katika hiki, kwa maana ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi." Baba, asante kwa ajili ya kikombe hiki. I speak life, restoration and revival. Mungu, umesema utasaidia watu wako, utawapigania, utapigana na maadui zao. Wanapoitwa katika ulimwengu wa bahari hawataonekana na picha zao hazitanaswa. Asante kwa vikombe hivi vyote, vikatumike kama sehemu ya muunganiko wa kiungu, kama sehemu ya unabii. Natabiri uponyaji, amani na uzima. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante.
Tena, we want to dedicate it to the cup of unity, cup of the Lord Jesus Christ. It receives power and its favor and its restoration. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen.
Amen. In Jesus' name. Jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Kuomba. Baba yetu aliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunatukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen. Piga Yesu makofi.
Wapi makofi kwa Nisikia watu wa Musese. Musese, Bwana asifiwe.
Amen.
Musese, Bwana asifiwe.
Amen.
Salamia watu wa Musese, waambie hamtabaki jinsi mlivyo. Wanao waliotoka wanasikia wivu wanapoona mnaruka. Mtu ashangilie Bwana. Amen. Basi wacha tuke.
Mama.
Si ndio? Bwana asifiwe. Wacha nikaribishe mama ambaye ni mke wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya furaha. Bwana asifiwe. Ambayo hata ninashindwa kusema. Bwana asifiwe. Kwanza natambua uwepo wa mtumishi wa Mungu, wachungaji, pastoral office na wazee pamoja na kanisa zima. Bendera ya Yesu. Bendera ya Yesu. Mko wazima? Mimi niko mzima. Niko na furaha tele tele kupokea wageni kutoka mission. Bwana asifiwe. Watu wa mission walikuwa wamenimiss sana, lakini leo mmenipata hapa. Kwa hivyo ninawakaribisha hapa Musese. Bwana asifiwe. Leo Mungu ametenda kitu. Yeye amekuwa mwaminifu kwetu. Wakati tulipanga kwamba tutakuwa na ushirika hapa wa makanisa, tulikuwa tunaliombea na Mungu ametenda. Pigia Bwana makofi. Wakati niliingia hapa niliona ugumu, lakini nimeanza kuona wepesi wakati nimeendelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wote ambao mmekuja, ninawakaribisha katika jina la Yesu. Jisikie kama uko huko kwako. Bwana asifiwe. Yaani mmetenda mambo makubwa hapa. Najua ya kwamba Musese haitabaki jinsi ilivyo, bali kuna hatua imechukua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninawapenda kama mama na tena nawapenda kama mchungaji. Mimi naitwa Reverend. Msifikirie ni mchezo. Bwana asifiwe. Ni hapa tu kwenu mnajua ni Mama Bishop, lakini ninajulikana huko nje Reverend. Bwana asifiwe. Na mnajua. Pigia Bwana makofi kama mnajua mimi ni Reverend. Bwana asifiwe. Nataka kushukuru askofu kunipa nafasi, akasema nikuje nihudumie watu wa Musese. Unajua sio rahisi. Bishop ambie tu mke wake aende nje na yeye anabaki. Ni rahisi kweli? Lakini najua aliona kitu kwangu. Na watu wa Musese nawashukuru, wamenilea. Watu wa Musese wako wapi kwanza? Mkuje tu wote waone. Watu wako Musese.
Kuna majerikeni za madizeli mingi sana. Kaambia mke wangu, sisi tuko na tinga. Mama kukuja na dizeli, si ni baraka ya utajiri, pesa na kadhalika. Tukakaa. Mwisho akafanya nini? Akakuja. Unasikianga askofu akisema connection. Hamuko connected. Mama ako hapa by connection. Na hiyo connection mchungaji wa Chongoi yenye kufumbula ama nini, lakini akaruka. Alifundisha kuhusu Naamani. Si ndio kweli? Haikuwa complete. Lord niambia huko nje haiko complete. Angesonga kidogo. Wakati Naamani alipona, alifanya nini? Connection ilikuwa nini? Nimewaibia siri. Number 2, akafundisha Daudi na Sauli. Ni kweli? Daudi na Sauli. Ukitaka kuwa askofu unafanyaje? Nyenyekea kama Daudi alinyenyekea.
Sauli ikafika point hata muue, hakumuua. Hata ukifika mahali unasikia uvunjiko, utoke kwa askofu, usivunjike. Nyenyekea tu, nyenyekea tu, utapata hiyo nafasi. Na mama akiwa hapa kuna maajabu. Hakuna miniskirt imeondoka. Hakuna kufanya nini imeondoka. Hiyo roho hakuna. Na vile tuko na mama hivi, sisi huwa tuna discuss mambo. Hakuna arguments kwa hii kanisa. Ni discussion. Mama atatukalisha wanangu, wakati mnakula chakula tunaongea. Si mnaona siri ya mama? Mama ni mzuri. Na mimi nashukuru. Siwezi ongea mengi sana, lakini ibada ya leo, askofu, umeguza kona iliyobaki moyoni mwangu. Sifichi. Zimefanyika hapa, nimeambia mwingine nje, roho alikuwa anangoja tu. Watu wamefanyia deliverance hapa, wengine walikuwa wanaanguka nje. Nashukuru. Na mwisho kabisa, ukiona roho inakusukuma kuna sababu. Tulipanga tutengeneza hapa, imechukua muda. Lakini wakati nilikuja, nilichimba hapa na hula sihu. Na hii kitu wachungaji wenyewe mnajua.
Ni ukweli.
Hapa nilitoa kitu hapa very clean kwa simiti.
Ulikuwa na
Tukatupa kwa choo. Immediately tulipata wageni karibu wanne watano. Watu waliokuwa wameenda na wengine wageni tu wakaingia. Kanisa ikajaa mpaka huko. Tunaona Mungu anatenda. Sasa askofu akaa chini nikisema hivi. Vile mama ako hapa, huyu mtoto amezaliwa hapa. Hata Yesu kufufuka ni wamama walifika kwake kwanza. Sisi tulikuwa tunaanguka, tunapotea. Mama akafika kwetu kwanza, tumefufua na mtoto atamea meno. Namaanisha hivi, tunataka mama tuombe tuwe hapa mpaka hii kanisa iwekwe msingi permanent, hatutaki plaster. Mama king'ara hivi hatakaa kwa matope, atatoka hapa, hawezi itwa reverend na endelee kukuja kwa matope. Na hizi gari zimeingia hapa, hizi gari zimeingia hapa, kuna magari yanakuja. In this church tuko na, we have degrees. Tangu tuingie revival huwa hatutoangi ushuhuda, lakini kuna mambo mazuri yaja kwa hili kanisa. Nashukuru sana kwa ibada ya leo, hata wale wamesikiza nje, ni ibada ya kipekee. Ile watu wa area hii wako na kiu nayo, na sisi tutaendelea kulea mama na Roho Mtakatifu ndiye atamuondoa hapa, si askofu. Yeye ni mtumishi wa Mungu kivyake. Sasa Roho Mtakatifu ndiye atasema, mama, nafasi yako Malindi imetosha, songa kwingi. Askofu akiomba na sisi tunaomba. Akiomba na sisi naomba. Tunakatalia tu. Tunabishana. Akitoa sadaka tutatoa. Tutang'ang'ana tu mpaka mama afanye kitu mahali hapa. Asanteni sana, sitawachosha na mengi. Nimekuwa huku nje, unajua mkubwa akija, sisi viongozi wote tunabaki ushers. Sasa tumekuwa nje tukizunguka, tukiangalia usalama na mambo mengine. Ndio mnaona sijakuwa ndani sana, lakini nimekuwa nikisikiza ibada kimakini sana nikifuatilia. Sasa tumekuwa tu pamoja. Mimi nawapenda nyinyi, muendelee kututembelea. Alafu wazee wachungaji, be very careful. Kuna mama rafiki ya pastor wangu alitutembelea hapa, akatupeako tu neno, nikasema wazee tuko wapi? Kwa mama amechubuka, sitasema jina lake, lakini huyo mama ni next kwa reverend. Amechubuka, akisimama tu hapa amejaza mafuta na upako. Ni uongo?
Ni ukweli.
So wazee, be very careful, mnyenyekee, tusidharau mama. Tukinyenyekea kwa mama tutatoa huko kitu. Asanteni sana. Mungu wa amani awabariki. Mimi naitwa Milton Asamba, nikiwa chairman wa mahali hapa. Katika udhaifu wetu Roho ametuwezesha. Na mvua imeweka muhuri. Shetani alitaka haribu huko jikoni, nikasimama imara nikasema nagonjeka, wacha ninyeshewe. Vile nimesikia mnakula kitu hapa, mwili wa Yesu, nikatoka mbio. Vile nimekula, sauti yangu inarudi, naanza kusikia joto. Hata hii imekauka. Askofu barikiwe. Asanteni.
Kanisa. Watu wa Musese ni watu wazuri.
Kweli wamenilea vizuri. Bwana asifiwe. Hapa hakuna miniskirt vile amesema. Hakuna vitina vile tulikuwa tunasikia huko nyuma. Iliisha. Sasa hapa ni kumwabudu tu Mungu na kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nimewafurahia mpaka nimekosa maneno ya kuambia. Nitakaribisha chairman.
Bwana asifiwe. Chini ya Baba Askofu na Mama Reverend, nataka kurudia shukurani hizi zangu ambazo zimejaa moyoni kwenu. Bwana asifiwe kwa sababu ya kazi nzuri. Mwami Yesu afume. Ibada kama hiyo, ile umeona, ile umesikia, inapatikana wapi? Bwana asifiwe. Leo ndio nimeona wazee hapa, chairman, wazee hawajarudi nyuma. Nimeona wakitoa jasho. Wazee mpo? Revival! Makofi kwa baba. Asante mama kwa nafasi hii. Bwana asifiwe. Nataka tu tuende haraka, ibada imekuwa nzuri, safi. Na venye baba amesema, sitaenda na mambo mengi. Nataka tu kujulisha watu wachache. Wewe ni mgeni, hujawahi shiriki revival, leo ni siku yako ya kwanza ama mara yako ya kwanza kushiriki nasi. Huko nyuma.
Hao ni vijana wa Msese.
Yes.
Hao ni vijana wa Msese, wanamsifu Mungu kwa kucheza. Asante. Mungu huyu ni mwema, ametupa talanta na kila mmoja atumie yake. Barikiwe sana vijana. Asante. Tafadhali, wale walio nje, ingia ndani, tunataka kufunga ibada tafadhali. Ingia ndani. Ingia ndani. Wanapomaliza kucheza, sote tuingie ndani kwa sababu ya maombi ya kufunga ibada.
Pate sikia. Wazima hata wagonjwa wote wanapona. Kipi cha kumpa askofu iwe ni yake fidia? Ni mtu mwenye huruma tena wa kuvumilia, hata uwe ni yatima, baba amejifilia.
Nenda keti huko nyuma, jibu lenu nangojea. Kipi cha kumpa askofu, iwe ni yake fidia. Na mbarikiwe.
Bwana asifiwe.